Ndugu jambo, unaitwa nani?
Jambo. Naitwa Jack.
Jack. Naam bwana Jack, tunapita hapa maeneo hapa tunakuta barabara imefungwa, unaweka kamba. Unaweza ukatuelezea kwa nini unafunga kamba barabara?
Kwa niaba mimi kutia hii kamba hapa sababu ni shamba. Kwa sababu barabara ya serikali imeshaharibika. Na nikaamua kukata shamba yangu sababu nisaidie wengine watu kupita.
Barabara imeshaharibika, yani barabara nambari ngapi?
Namba 5.
Na hapa ni sehemu gani?
Mkinja.
Mkinja. Naam, barabara imeharibika ndo ukafunga, yani ukapasua barabara ipite ndani ya shamba yako ili usaidie watu wapite usafiri kiufasaha. Wewe kama vile mkahaji wa hapa Mkinja, unaweza kuwa na neno gani, neno lipi kwa serikali?
Mie kutoa neno kwa serikali neno moja tu. Kwa kusaidia watu, sababu wasema mtu mpanaji kila siku ni mpanaji tu.
Naam.
Na kila siku kitu kizuri kinaendaka mbele na wakati. Lakini na neno yangu tu kwa serikali wafanye nguvu barabara itengemane.
Na hivi toka barabara iharibike ishakuwa kama na siku ngapi au miezi au miaka ngapi?
Kibidi hata miezi 3 au miezi 4 hivi kitokee.
Miezi 3 au miezi 4. Naam, ndo kama kawaida hivi tunaona watu wa abiria wanapita wanaacha hela ama wanapita kwa bure.
Hao wanafanya ile mchango shamba yangu nimeamua hata miti sababu shamba yangu imeshaharibika tayari. Gari nalipa, pikipiki pia nalipa.
Tukirudilia kwa hilo swala la kusema kama ishakuwa kama na miezi 3 au 5 hivi tangu barabara iharibike, umeshaona msaada upi kwa serikali kwa kutengeneza barabara?
Sijaona hata moja.
Haujaona. Na kwa kufanya tozi hapa, toza unafanya unatoza mtu wala pikipiki, gari unaitoza kama vile hela ngapi kwa siku?
Kwa pikipiki ni hela tu kila siku. Ukishapita kwa siku moja, kama vile kwa leo ni 500 tu.
500 tu. Gari 5,000.
5,000.
Hii ya mizigo inasafirishwa ifiki kutokana na hali ngumu ya barabara. Tunategemea wadepute ambao tuliwachagua waende watufanyie vya maana, labda kesho atatutoa mwai machozi, labda kesho tutaisha kulia, labda kesho hatutapata matatizo magumu kama haya tunaopitia kutokana na ugumu wa barabara. Hebu tizama.